Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mjukuu wangu sasa hivi amekuwa zezeta, amefika humu usiku, mtoto ananikataa anatukimbia. Na anamkimbia hadi mama yake. Hapo mnanikataza eti nisilie, kwa nini nisilie? Ngoja nilie kama nikufa na mimi nife. Kwa nini Ashirafu aniogope? Kwa nini Ashirafu anikimbie? Kwa nini Ashirafu anikimbie? Na Ashirafu ndio nilikuwa naingia hapa, Ashirafu ananipokea. Leo Ashirafu ananikimbia kwa nini? Mimi nilie. Ngoja nilie. Ngoja nilie. Ngoja nilie. Ngoja nilie. Ikuzo yani nani? Ikuzo yani. Ikuzo yani mwana wani. Lero bakuyana tufuta nje karate. Nimetoka kuvumilia kwa kweli. Nimechoka kuvumilia, unakaza moyo lakini bado wanazidi wanakuzungusha. Huyo baba mkwe wake ananitafuta kwa nini? Anatafuta kwa nini mie? Anatafuta nini? Anatafuta nini? Ah, jamani. Mwana wani kweli, mtoto wangu ananikataa, ananikimbia, ananiogopa. Leo mimi nimekuwa mzuri. Wamekatalia mjukuu wangu huko. Mtoto jana wanamleta, mtoto amechanganyikiwa, anamkimbia hata mama yake. Leo mnanikataza ati nisilie. Kwa nini nisilie? Mniache mimi na uchungu. Na uchungu na uchungu. Na uchungu. Na uchungu. Na uchungu unaniumiza. Na uchungu. Na uchungu. Ah, mna nguo zote umechukua, nguo zimo. Jamani kweli.
Bado kwa makakala bado bugando yo bana. Saona ila itiba. Mzunguko mkali.
Mkilile mwana wetu kweli. Ashirafu kwa nini atuogope? Ashirafu kwa nini atuogope? Mpaka sasa hivi Ashirafu hajaonekana.
Yeah.
Nani ataenda kumzika babake? Sio watoto wake wote bidi tuende nao. Leo Ashirafu haonekana, kuja mtu anakimbia watu. Maana kata mimi humu mimi sikai, mniletee mama wa kamba yule ndio nikae naye. Kwa nini? Tena alikuwa anaishi hapa na mama wa kamba.
Mama pole.
Asante baba.
Mama, nini kinachoendelea hapa?
Kinachoendelea hapa, wamefuata mwili wa marehemu uko hospitali Bugando, tuusafirishe kuupeleka Musoma. Lakini sasa tatizo lingine ambalo limenikumba hapa linanichanganya na akili, kuna mtoto wa marehemu mkubwa alikuwa anaishi na huyu mama huyu marehemu, lakini yule mtoto mpaka sasa hivi, jana wamemleta hapa usiku, sijui saa 7 za usiku, saa 8. Mtoto amechanganyikiwa, yani mtoto anatukimbia, anakimbia hadi hata mama yake mzazi. Mpaka sasa hivi huyo mtoto hatujamuona, aliondoka hapa na nani? Wakasema wazi kwamba atamleta kesho asubuhi, lakini mpaka sasa hatujamuona huyo mtoto. Na sasa hivi tunategemea gari muda wote, ikifika hapa tunaondoka. Unaona sasa, je, tukiondoka huyo mtoto atapatikanaje?
Labda ni kwa nini unaambia kwamba wanamkatalia mtoto wako, mjukuu wako?
Yani hamna sababu yoyote. Mimi sijui sababu kinachosababisha wanamkatalia.
Labda ulishawahi kuongea na upande wa pili na ukajua sababu ni ipi?
Yani kila wanavyomfuata wanamkatalia mtoto kwamba muacheni tu akae atakuja. Mwacheni tu akae atakuja. Ndio jana kuna mwandishi mmoja ameenda pale akang'ang'ana kang'ang'ana, ndio akaja hapa akatufungulia mlango, ndio tukaingia humu ndani. Baba, na huyu hapa ni mama yangu, na huyu hapa ni bibi kizaa mama. Kwa hiyo bakia nao hapa, kesho endo mzike baba yako mtarudi. Akasema mimi hapa sibaki, labda mimi kubaki hapa mnifuatie yule mama, yani dada yake na marehemu, mniletee ndio nikae naye humu ndani. Sasa hapo katikati kuna niza, yani nimeshindwa hata
Mlango ulifunguliwa saa ngapi na hali ilikuwaje ndani baada ya kuingia?
Yaani mlango ulifunguliwa muda wa saa 8 za usiku. Lakini hali yenyewe ilikuwa tu ni ya kawaida.
Labda marehemu Saidi ni mtoto wangapi kati ya watoto wako?
Ni mtoto wa tatu.
Una watoto wangapi?
Walikuwa watoto watano, sasa hivi wamebakia wanne.
Labda kwenye kumbukumbu yako ya maisha na Saidi, ni kipi ambacho unakikumbuka ulikuzungumza naye kabla ya kifo chake?
Yaani kabla ya kifo chake mimi alitoka kisiwani, maana mimi naishi Musoma. Alivyotoka kisiwani akalala hapa kwa alitoka kisiwani kafika hapa. Baada ya kuwa amefika hapa aliibiwa mu TV, mke wake akampigia simu wazi kwamba tumeibiwa TV. Wakafuatilia huko polisi, wakarudi, wakafika sijui wakaangalia kuna TV alikuwa nazo mbili, kubwa na ndogo. Kubwa ndio walichukua. Baadaye ndio akafanyaje, wakatoa TV ile ndogo chumbani, wakakaa na mke wake hapo sebuleni hadi muda wa saa 7 za usiku. Ilipofika saa 7 za usiku akafungua mlango akatoka uani. Alivyotoka uani akaona kitambaa kimefungwa kama sanda, unaona kimefungwa cheupe. Akasemaje, hiki ni nini? Akaenda kukishika. Alivyokishika akazimia. Alivyozimia mke wake akapiga simu kwa baba yake. Baba yake muda huo huo ameshapata mganga, akaja naye hapa ikiwa saa 8 za usiku alivyonieleza. Akafika akamtengenezea madawa, akazinduka. Alipozinduka asubuhi yake ndio akanipigia simu, ilikuwa muda wa saa 4 za asubuhi. Kaniambiaje mama, akanieleza hivyo hivyo nilivyoeleza. Akasema, nikamuuliza, nikamwambia sasa vipi mwili wako unajisikiaje? Anasema mwili wangu kidogo unafuu umo, lakini bado sijisikii vizuri. Ila mganga bado anaendelea kufanya nini, kunifanyia madawa. Nikamwambiaje, je, nijitahidi nije? Akasema mama, we kaa tu nitakusumbua, maana hali ya sasa hivi ni mbaya. Kaa tu, nikijisikia vibaya nitakujulisha. Aje mama, akanieleza hivyo hivyo nilivyoeleza. Akasema, nikamuuliza, nikamwambia sasa vipi mwili wako unajisikiaje? Anasema mwili wangu kidogo unafuu umo, lakini bado sijisikii vizuri. Ila mganga bado anaendelea kufanya nini, kunifanyia madawa. Nikamwambiaje, je, nijitahidi nije? Akasema mama, we kaa tu nitakusumbua, maana hali ya sasa hivi ni mbaya. Kaa tu, nikijisikia vibaya nitakujulisha. Basi kwa kweli akakata simu na mimi akamaliza ndani ya siku 3 akanipigia tena simu. Nikamuuliza vipi unaendeleaje? Akasema mimi najisikia vizuri lakini mwili ndio hauna nguvu. Wamekuja hapa nyumbani wamemwaga madawa humu ndani, wamesafisha eti mji, wametengeneza mji. Wametengeneza mji. Kwa hiyo sasa we unavyojisikia hali yako vipi? Akasema najikazakaza tu hivyo. Nikasema basi mimi ukiwa unaniambia hivyo mimi nitajitahidi nifanyeje nije. Akasema wewe usije. Yaani nimekwambia usije mama. Wewe nikisha kwambia tu unakuwa na papara nyingi. Unaona? Ndio hivyo. Ndio ikawa mwisho kuongea naye mpaka kupata tukio wazi kwamba amefariki.
Labda Saidi alikuwa ni mtoto wako aina gani kwenye maisha yake ya kawaida? Alikuwa anaishi na watu, alikuwa ni mtu aina gani?
Alikuwa ni mtu tu wa kawaida kama ina, alikuwa hana tatizo lolote mimi ninavyomuelewa mwanangu.
Okay, baada ya kuoana na mke wake huyu ambaye naye pia amepoteza maisha, kuna matatizo ambayo aliyaripoti kwako pengine ya kifamilia yao?
Mimi kwa kweli hakuwahi kunipa taarifa yoyote wazi kwamba wamekosana mke wake, maana kwa kila mara tulikuwa tunawasiliana nao wanacheka vizuri, tena walikuwa yani wanaelewana vizuri tu, unaona. Kwa hiyo hajawahi kuniambia wazi kwamba labda mama hili na hili, kwa kweli siwezi nikaongea jambo la uongo. Mimi maelewano yao yani maelewano ya kule na kwangu mimi kwa kweli yalikuwa ni mazuri, maana mimi niliingia hapa siku ya Jumapili nikafikia kule msibani, walinipokea vizuri tu, tena wamenichangamkia kabisa, naona. Na mpaka sasa hivi hata jana tulikuwa tunaongea na nani baba mkwe wake, tunaongea naye vizuri tu, naona. Sasa la kushangaza, yule mwanamke alikuwa ametoa mahari na amefunga ndoa, lakini kawaida ya kimila cha kwetu sisi, yani yule mwanamke angenipa mimi mwenyewe nikamzika na ndugu zangu, lakini tulivyoenda kumuomba akakataa. Sasa la kusikitisha, sisi hapa tumeshajipanga na sanda tumeshakamilisha kila kitu. Sasa na yeye anatoka nyuma eti ana sanda yake aende amzike mtoto wangu. Sasa mimi hilo sitaki, ananitafuta nini? Wangu si ndio tunamsafirisha leo marehemu wangu huyo.
Kwa mpaka sasa sanda anayo.
Anaye huko huko nani hospitali, ila nimempigia mtoto wa kakaangu yupo, nikamwambia usipokee hiyo sanda na usiiguse. Yeye wa kwake amemkatalia. Kwa nini mimi anakuja kuniingilia na mimi wa kwangu?